Na ligi, lakini vimo wanalingana, quality wanaendana. Oya, unaona Vitinha anavyo connect PSG, ndio Morris Abraham anavyo connect Simba.
Viwango viko sawa.
Morris Abraham, ngoja nikae vizuri, kazi yake kubwa ni kuunganisha baina ya washambuliaji na mabeki. Ile ni connector, anakaa pale mstari wa katikati, pasi anazopiga accuracy ni 100%. Hapo naongea kisomi, mtasamehe kidogo mambo ya accuracy. Najua watu wengi hamuelewi. Uhakika wa pasi ni 100%.
Ndio. Sawa sawa.
Morris Abraham pale katikati anacheza namba za watu watatu.
Kudadadeki.
Anacheza namba 8, anacheza namba 6, anacheza sometime namba 9. Kuna moment anatokea pembeni. Pacome hicho kiwango hana. Sio, unanielewa? Pacome ni mchezaji mzuri, lakini huwezi kumlinganisha Pacome na Morris Abraham, mbingu na ardhi hizo quality. Sio, unanielewa? Mimi sitaki kwenda sasa hivi kinyume na mawazo ya mashabiki wa Simba.
Ehe.
Kama shabiki wa Simba ukiangalia Pacome na Morris Abraham, unaona Morris Abraham ni bora kuliko Pacome.
Pacome.
Mimi nani mchome nipinge? Awe usinigombanishe na watu bwana. Morris Abraham ni hatari. Wewe chukua numbers. Nisikilize.
Nakusikiliza.
Chukua numbers za Pacome, chukua numbers za Morris Abraham. Kwanzia ligi imeanza, utanielewa. Pacome ana goli, si ndio? Morris ndio hana, lakini
Lakini nini?
Lakini Morris hatari. Nisikilize, Pacome hana goli.
Nakusikiliza.
Pacome analo goli. Na pia amehusika sana sana na nini kwenye mashambulizi. Lakini Morris Abraham ni hatari kuliko Pacome. Au nataka niendelee ni numbers? Ukiangalia football is numbers. Numbers sasa zitamwangusha Morris Abraham labda kutokana na position anayocheza.
Ngoja kwanza Mchome. Wewe unazungumza kutokana na kile ambacho wana Simba wanasema. Wewe unaamini vipi? Wewe binafsi.
Kwani mimi nani?
Tunarudi kwako.
Mimi nani?
Wao tukiachana mashabiki wengine wanavyosema, wewe kama Mchome Mapovu, technician.
Mimi sasa ukiingia kwenye tekniki yangu hapo umeingia internal.
Technician.
Internal the body. Mwanangu, ukiniuliza hilo swali ukanileta internal nitakuzaba makofi.
Ndani, ndani.
Ukiniuliza swali la Pacome na Morris Abraham kwa ndani na kupiga makofi.
Nisamee ila tujibu.
Umeelewa? Kuwa na heshima.
Nisamee.
Unajua Pacome sio kwa sababu yuko Yanga ndo tunamchukulia poa.
Kabisa.
Nitakupiga makofi.
Nisamee.
Turudi huku kwenye ushabiki.
Turudi sasa internal.
Internal unafananishaje blaza? Wewe unafananishaje Morris Abraham na Pacome MVP material? Morris Abraham kaenda Ulaya kafeli. Pacome akienda Ulaya anacheza yule. Sasa kwa umri wa Morris Abraham kushindwa kucheza Ulaya kiwango chake ni kidogo.
Panalipo.
Hapo sasa ni internal.
Hiyo hapo internal sasa. Kama internal iko hivyo, internal tamu.
Internal unazungumza kilichopo.
Tuendelee internal.
Internal unazungumza kilichopo. Kwa hiyo
Twende internal, internal tamu.
alienda Ulaya akafeli kwa umri wake yule bwana mdogo Morris Abraham, kiwango chake ni kidogo. Ulaya
Unafelije ukiwa mdogo?
licha ya kiwango kuwa namba moja wanaangalia, lakini umri ni kipaumbele.
Kabisa.
Yaani umri wa mchezaji ni kipaumbele namba moja kuliko kiwango. Yaani cha kwanza wanaangalia na miaka mingapi, alafu akishaangalia miaka wanaangalia kiwango. Kiwango wakikuona unajua tu kupiga hata zile pasi, wanajua huyu tutamboresha atakuwa vizuri.
Kishuka tunajua jinsi ya kukirudisha.
Sasa kwa umri alionao Morris Abraham na akashindwa kucheza mbele, karudi Bongo kafeli. Yaani kutoka Ulaya kuja kucheza Simba umefeli. Lakini sasa turudi sasa outside.
Huko kwanza ndani basi.
Haujalizika.
Outside tushamaliza.
Hadi ni outside nini?
Outside tubaki in internal.
Basi inside ni sawa sawa unapiga hatua 10 mbele alafu unapiga hatua 20 nyuma. Katika safari yako huwezi kufika, utazidi kurudi nyuma. Umeelewa? Morris Abraham alikuwa ashapiga hatua mbele 10, kapiga hatua 30 kurudi nyuma, so 20 tena, 30 kurudi nyuma.
Yeah.
Hata hatua za mlevi zina afadhali.
Wanamuita Messi wa Bongo.
Sawa, Chongo ni mfalme wa vipofu. Kwa aina ya uchezaji wa Morris Abraham ni mfalme wa vipofu.
Chongo?
Kwa aina ya uchezaji wa Morris Abraham Yanga anaweza akapata namba.
Yanga.
Lakini kama wachezaji wafuatao wameumia,
Morris Abraham pale Yanga
atapata namba Yanga. Lakini kama wachezaji wafuatao wameumia, wa kwanza Duke Abuya awe ameumia, Maxi Mpia Nzengeli awe mgonjwa, Mudathiri Yahya Abasi awe mgonjwa, Alasini Kouma awe mgonjwa.
watakuwa wameumia. Awe mgonjwa. Haya.
Hawa watu wakiwa wagonjwa, kocha akikosa option nyingine atamweka Morris Abraham, atacheza vizuri kwa jinsi alivyo, kiwango kile ninachokiona.
Anamweka Morris kwa jinsi alivyowaka sasa hivi.
Bana turudi bwana outside. Mimi huko sipendi sana sasa hivi kudizi nako.
Hapo ndo patamu, watu wanataka kusikiliza mchongo.
Ya, kwa hiyo kwa kuwa Morris Abraham kaingia kwenye timu, hem turudi kati pale, namba 8 yuko nani?
Watu watashtuka mchongo.
Wa Simba nani?
Namba 8 kwa sasa.
Nani? Alikuwepo Nabi Kamara, kashindwa. Haya, Morris Abraham anacheza 8 na sometimes anapanda hadi 10. Tumwangalie namba 10. Namba 10 anaweza kuchezesha nani?
Budo Mutale kuna Hua.
Budo amefeli au ameshindwa kutoa kama anashotoa Morris Abraham. Ukija winga anakotembea kule bwana mdogo ndo hao. Elie Mpanzu hadi umseme na ajisikie anadharau yule mchezaji.
Ne?
Nani Mpanzu anadharau hadi ajisikie yeye kucheza. Ajisikie kwamba leo najisikia kucheza na mudi. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Ni mchezaji wa mudi. Kwamba leo na mudi nzuri ngoja nikacheza, anacheza. Hapo Mchome nishamsema sana. Bila mimi kumsema sana hachezi yule. Mimi ndo nasababisha Elie Mpanzu Kibisawala anacheza.
Baada ya kumsimanga sana.
Nikishamsimanga, najua klipu zangu anamtumia. Nikishamsimanga sana, nikamsema sana
Hapo anamtafsiria sasa.
Hapo Mpanzu anamtafsiria. Ngoja nikamuoneshe Mchome kwamba mimi ni nani. Kwa mimi nikisema simsemi Mpanzu, kuda dadeki.
Anapotea. Kumbe ndio unamuokoa, unamnusuru Elie Mpanzu.
Anapotea kwenye game. Sasa mimi ndo namboost kwa maneno yangu, namtia ajue kwa hivi. Kwanza mimi napenda ujasiri wa Young Africans. Mimi Mchome napongeza.
Unawapongeza Yanga
Swadakta, unajua Yanga wana ule msimamo, yani aheri fedhea kuliko lawama.
kuliko lawama ya.
Umeelewa?
Wanajilipua.
Yaani aheri sisi tufedheheke tuonekane hatuna hela, lakini kuliko lawama za kufungwa kisa tu umemvumilia mchezaji mbovu. Hawana huo muda.
Hawana ya.
Na hawaogopi si kushtakiwa, kudaiwa ni sehemu ya maisha.
Daiwa.
Yaani wewe unapokuwa klabu ya mpira unataka mafanikio. Unajua kuna pale unaingia chako unamsajili mchezaji ambaye kwenye klabu yake amekuonyesha kiwango kikubwa, unampa miaka 4 au miaka 2. Lakini kwenye timu yako miezi 6 tu unaona huyu haendani. Na mkataba anao ni hela nyingi, unavunja, unamlipa kidogo kidogo.
Tumekubaliana
Nafasi yake anaingia mtu mwingine anafanya kazi.
fanya kazi.
Lakini hili swala la Andambwile bwana, watu wanatafuta story
Wanatafuta cha kufanya.
cha kufanya, kwa sababu kudaiwa sio story. Ni kitu cha kawaida tu kudaiwa.
Kwa Yanga inajirudia.
Umeelewa? Ni kawaida. Yaani na hili swala litakuwepo tu. Si kitu cha kawaida.
Atakuja huyu atadai.
Atadai. Yaani huwezi kuongoza, let's say pale kuna wafanyakazi. Unajua Yanga ameajiri zaidi ya watu 200, si ndio wafanyakazi wake? Eti katika wafanyakazi wote, maana hadi mchezaji ni mfanyakazi. Asitokee mtu akukudai, haiwezekani. Lazima, kwa sababu ile taasisi ina mambo mengi.
Yeah, kweli.
Umeelewa? Kwa hiyo Yanga wenyewe wakomae tu. Lakini lisakata la Andambwile ni watu walikuwa wanatafuta tu story. Unajua huwezi kuwa trending bila kuisema Yanga. Na kwa sasa, kwa mfano Simba, ukitaka utrendi lazima umtaje Mchome.
Kwa sasa.
Blaza, huwezi kutrendi kwenye stories za Simba kama umtaje Mchome. Unatrendi vipi?
Kumbe hata ya juzi watu watakutrend.
Sasa kutrendi tu.
Watu wamepita na ganda la
Blaza, mashabiki wakitaka kwenda mjini lazima wanitaje. Mimi ndo brand ya Simba. Mimi ndo shabiki brand Simba Sports Club.
Simba Sport. Kina GB wale.
Ukitaka si nani yoyote atakayetaka kutrendi, wale wananipigiaga simu wale mashabiki, wallahi niko hapa, wananipigia simu wananiambia Mchome, leo tunataka tukuseme bana, tumepoa.
Lazima Tumaindi
Usitumai, naambia hapigeni mawe. Ushakusikia mimi namjibu shabiki?
siye kuona wala kusikia.
Sasa siwezi kuwajibu kwa sababu najua pesa wale ndugu zangu, afu wanatafuta angalau na wenyewe dunia iwatambue.
Ndugu zao.
Kwa ukitaka kujulikana lazima mzungumzie Mchome. Mwandishi, ukitaka utrendi lazima uizungumzie Yanga. Sasa Yanga unaizungumzia katika upande wapi?
Kusifiwa Yanga kawaida.
Ushazoea.
Washazoea, sio wanafanya vizuri.
Sio mambo yao.
Yaani wewe ukimwaga sifa wewe kawaida kwao. Kwa lazima utafute kadosari kadogo kadogo. Hivyo vya kina Andambwile ni vidosari vidogo vidogo.
Kumbe hizi ni fununu kawaida
Fununu ndogo ndogo. Kwa hizo fununu ndogo ndogo ndo zinapelekea hizi story. Lakini kwa kuwa Yanga washamachua, wao kitu kingine wanatengeneza story, wanawapa tu vijana wao dili nao. Achana nao, sisi tuna mambo ya msingi. Kina kama wana shughuli nyingi za msingi za kufanya.
kabisa. Watu wana mambo ya kutengeneza
Swadakta, School of Football, mambo ya msingi.
school of football, soccer school,
Soccer school, watu wanadili nayo mambo ya msingi, wako kwenye maandalizi ya CAF Champions League. Huwezi kuambia waanze kuhangaika na masuala ya Nasibu Mkomwa, sio kasema hivi, Jumayo kasema hivi, mara sijui nani yule kasema hivi, wachambuzi wale, haiwezekani.
au kila mkomo anatumika.
Ushahidi wa Mkomwa kutumika sina, lakini ni mwandishi habari ambaye anawasiliana na watu wengi wa mpira. Ana mawasiliano na watu wengi, kwa hiyo kupata taarifa nyingi ni kitu rahisi. Hatumiki, lakini ana vyanzo vingi vya habari Nasibu Mkomwa. Kwa hiyo kama usiosikia amesema malizana na Mangungu, inaonekana kuna jambo lilikuwa aliko sawa.
Malizana.
Kwa hiyo kuna jambo aliko sawa. Kwa hiyo kama wameombana radhi na mambo yamekaa sawa, ina maana hapa tusitegemee vurugu nyingi zitakuwa upande wa Yanga.
Ina maana ule msamaha huenda umeambatana na masharti.
Nahisi kutoka kuna masharti kapewa. Si ndugu yangu Mkomwa. Mkomwa yule mzee akuachi akusamee hivi hivi. Mzee Mangungu hawezi kukuacha hivi hivi. Lazima kuna masharti alimpa.
Ushakuwa na noma naye?
Mangungu mimi sina shida, mimi in short sina shida na uongozi wa Simba kwa kifupi.
Unao sawa.
Tuko sawa.
Na enjoy.
Mimi ndo nawasaidia kutengeneza timu. Kama utanichukia mimi fresh, mimi nasaidia kutengeneza timu na itakaa sawa.
Ile ona timu ikae sawa.
Wewe nisikilize mimi. Itakaa sawa.
Yaani umedhamiria kuijenga.
Mimi Simba ndo nimesababisha leo mashabiki wengi wanafurahi. Mimi naipigania timu yangu. Na viongozi wananielewa vibaya mno. Mimi hakuna jambo nalofanya wasilipate.
Una enjoy.
Mimi ndo nilisema kwamba Mangungu, kwa nini unaenda uwanjani kwa mguu? Umeonekana pale unakatiza unatembea kwa mguu afu ni mwenyekiti wa club. Sasa naenda kusema ndani pale clown. Wengine wananisema natembea kwa miguu, si mimi. Ina maana ujumbe wangu wanaupata. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu, sina shida nao na naamini hawana shida na mimi.
Sasa bwana Mchome, Young Africans wamekuja na jambo kubwa kubwa Tanzania. Wamekuja na project yao ya kukuza na kuendeleza vipaji vya wachezaji, Young Africans Soccer School. Wameitambulisha juzi, na kama ulivyomsikia bwana afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe alisema kwamba pale Lamine Yamal ndo anaenda kuzaliwa tena. Anaweza kazaliwa Lamine Yamal Mtanzania, kwa maana wachezaji kama wewe Mchome mwanao unaweza kumpeleka pale kenda kupiga mbunge Young Africans. Wamepiga hatua kiasi gani?
Hivi hilo nivue kwanza jezi.
Basi mtu mpira
Yaani naruhusiwa kulizungumza nikiwa nimevaa jezi.
unaruhusiwa.
Okay. Unajua hiyo ndo tofauti ya viongozi wa Yanga na viongozi wa timu zingine.
Ndio tofauti.
Ya viongozi wa Yanga na viongozi timu zingine. Ile